Alelia batugane jihoma lya Ntemyo Mabala mwana Basukuma nyanda tena minge mwana dakulaga halenina kadegelekage kagehu.
Nigwile bakima baliwila,
Acha tudange mama,
nigwile bakima baliyomba.
Acha tudange konguno abagosha bashikwiji hawana maana konguno
Mwanakang'wa nipo naye live hapa kwenye simu kupitia kipindi cha Modern Culture. Atafunguka mengi kuhusiana na wimbo wake wa Acha Tudange unaogusa hasa wanawake, wanaume na wazazi pia.
Kwanza idea ya wimbo wenyewe ukisikiliza utagundua kuwa nimezungumza kwa upande wa kutetea haki za wanawake, hasa wanawake ambao wanapitia changamoto ngumu kwenye ndoa zao.
Mm.
Unajua malalamiko yamekuwa mengi mtaani, asilimia kubwa ya wanawake wanaoachika kwenye ndoa zao wanakuwa wanapitia mambo magumu, hasa unyanyaswaji wa kijinsia, lakini pia kushindwa kupata haki zao za msingi kabisa kwenye maisha yao.
Mm.
Sasa malalamiko ama lawama wanazitupia kwa wanaume kwamba wanaume wanakuwa ni wazuri tu wanapokuwa wanawatafuta, lakini wakishawapata wanaanza kuwanyanyasa na kuwatesa, hasa wakishazaa watoto, wametafuta wote mali, lakini mali zikishakuwa nyingi wanabadilikia. Kwa hiyo malalamiko hayo yalipelekea mimi kupata idea na kuweza kutengeneza nyimbo kama ile.
Ulibaini kuwa mwanamke anapoamua kutoka kwenye ndoa anaelekea kwenye sehemu ya kudanga.
Sio wote, ni baadhi ya wanawake, tuseme asilimia kubwa ya wanawake sasa hivi wanaoachika wanakosa biashara za kufanya, ukizingatia sasa hivi hali ya maisha imekuwa ni ngumu, ajira ni za kuhangaikia. Kwa hiyo wengi wao wanakuwa wanajishikiza kwenye biashara ndogo ndogo, lakini ukifuatilia kwa undani unakuta nyuma yake wana biashara ya kujiuza ambao tumeigeneralize na kuita tu ni kudanga, kwa sababu ni kujitafutia riski kwa njia ambazo sio rasmi. Kwa hiyo wanawake wengi wameingia kwenye huo mkumbo, na hata ambao kwenye ndoa sasa hivi wengi wao unakuta wanadanga kisirisiri. Kwa hiyo imekuwa ni tatizo kubwa kwenye jamii yetu. Kwa hiyo nikajaribu kufikisha ujumbe kwa wanaume wenzangu kwa njia ya wimbo ili kusudi pale ambapo panahitaji kubadilika, tubadilike.
Wewe ni mwanaume ambaye unafahamu changamoto na matatizo ya wanaume. Nini ambacho ungependa kuambia wanaume ili uendelee kulinda ndoa zao?
Ushauri wangu kwa wanaume hasa sisi watafutaji ni kwamba nimesema hapo awali kwamba nyuma ya mafanikio ya mwanaume yeyote kuna mwanamke, kuna nguvu ya mwanamke shupavu ambaye anakuwa anasaidia katika maendeleo. Kwa hiyo tunapokuwa tunapambana kujitafutia riziki, tusisahau kuwa kuna support ya wanawake ambao mara nyingi tumekuwa tunawasahau. Tunapofanikiwa tunasahau kama kuna watu tumetafuta nao mali. Tusijisahau, kwa tuthamini michango yao ili na wao waendelee kujisikia vizuri na waendelee kutupa support pale ambapo tunahitaji msaada wao katika ujenzi wa taifa.
Katika upande wako Mwanakang'wa, unafikiri tatizo kubwa kwa wanaume ni lipi kabisa ambalo linapelekea?
Changamoto ya kwanza, wanaume wengi ni malimbukeni wa mali. Akishapata mali anasahau familia. Tatizo la kwanza kabisa kwamba mali anakuja kuiona ina thamani kuliko utu wa mtu aliyetafuta naye. Kwa hilo ni jambo ambalo wanaume tunatakiwa tubadilike. Lakini cha pili, na wanaume tusitangulize sana tamaa. Unajua tukiingia mitaani tunakutana na wanawake mbalimbali ambao muda mwingine mavazi yao yanashawishi kuingia kwenye vitu haramu kama ngono na nini, tunajikuta tunasahau familia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuviache ili kusudi tuweze kuwatazama familia zetu hasa hasa.
Lakini katika ushauri wako pia ningependa utoe ushauri kwa wanawake ambao wanaharibiwa ndoa yao na kuingia katika sehemu ya kudanga ambako sio sehemu nzuri. Nini ambacho ungependa kuwashauri wewe?
Kwanza wanawake wanatakiwa watambue ndoa sio kazi, kwamba ukiolewa unakuwa kama vile umepata kazi ama umepata ajira. Ndoa sio ajira, ndoa ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo wasiingie kwenye ndoa kwa kutazama maslahi. Unajua wengi wamekuwa wakisema nimetafuta naye mali, kana kwamba labda ni kazi au ni ajira fulani. Wanatakiwa waingie kwa miguu miwili, watarajie kuvumilia yale yote watakayokutana nayo kama changamoto kwenye ndoa. Lakini la pili, wawe ni watu waelewa. Pale ambapo mwanaume anatafuta mali, wewe umeachwa nyumbani, usione kama vile amekutelekeza. Unavumilia, unakuwa na msimamo wa familia yako. Lakini cha tatu, wasiwe na tamaa ya vitu vidogo vidogo, maana wanawake wamekuwa ni wepesi kushawishika kwa kutamani vitu vidogo vidogo ambavyo wanaume wao wanakuwa wanashindwa kuvitimiza ama wanashindwa kuwa navyo.
Asante. Una chochote ambacho ungependa kuongezea katika upande wa wazazi katika malezi ya watoto?
Hilo pia ni jambo kubwa ambalo wazazi wanatakiwa kuzingatia katika kuandaa watoto wao, hasa wanawake. Kama unapomwandaa mwanamke kuingia kwenye familia, lazima umuandae ama muandalie mazingira ya kuja kulea familia yake kwa uvumilivu mkubwa, lakini pia kwa kuwa na moyo mpana. Hasa upande pia wa wanaume pia.
Nao wajitahidi katika malezi ya watoto wao wa kiume, wawalee wawe ni watu ambao hawana tamaa tamaa ya kuweza kubadilisha badilisha wanawake kama fashion, badala yake wa focus kwenye kulea familia. Huo ndio ujumbe wangu mkubwa.
Asante sana. Turudi katika upande wa sanaa yako Mwanakang'wa, lini tutegemea tena wimbo mpya kutoka kwako?
Sasa hivi ni mwendo wa kazi tu, hatuna muda wa kupumzika kwa kweli. Watu watarajie mambo mengi makubwa kutoka BTM Africa. Tuombe Mungu tu, kwa sababu nitakuwa na show za maeneo ya karibu. Muda si mrefu nitakuwa na show Old Shinyanga, maana ilishindikana kipindi cha nyuma kufanyika, lakini time hii sasa itakwenda kufanyika. Hata kabla ya mwezi wa 12, kama tutapata nafasi hapo katikati, tutawatangazia wananchi wa maeneo ya Shinyanga waweze kupata burudani. Nafikiri Radio Faraja imekuwa ni media kubwa ambayo imekuwa inatusupport sana wasanii sisi ambao tunakuwa tunasogea maeneo ya karibu na Shinyanga kwa namna ya kuwahabarisha mashabiki zetu kwamba tupo karibu na maeneo haya. Nawapenda sana na waendelee kunisupport kwenye kazi zangu, kwa sababu bila wao siwezi kuwepo.
Ni Mwanakang'wa Ntemi wa Mabara kutoka pande za Kahama. Tumeweza kuzungumza naye mawili matatu ambayo nilikwambia msikilizaji awali kuwa tutakuwa na mengi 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 ambayo nilikuwa nimekuandalia, ikiwemo interview hizi za wasanii wawili wakali na wasanii wazuri kabisa wa nyimbo za asili za kisasa ambao bado wanaendelea kudumisha na kujenga umoja katika sanaa ya muziki na nyimbo za asili ya kisasa. Mimi naitwa Mapuli Misalaba.
Bakwirekebisha. Abese tuli bakwiwila kamo tuyigwa. Toyage kuyoba kitanda twabalema.